Kwanza niwashukuru, niseme alhamdulillah rabbil alamin, tumeamka salama siku ya Ijumaa. Kama ulivyosema kwamba kuna mechi ya Dar es Salaam Young Africans kesho na Asas, lakini ninachoamini kwamba Yanga kesho anacheza na timu ambayo haina kwao. Unajua eh? Kwa sababu umuhimu wa klabu bingwa barani Afrika, timu ambayo wanaijua thamani ya klabu bingwa barani Afrika hawezi wakakubali mechi zote wakacheza kwa mtu ambaye anayeshindana naye. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu nasema twendeni tukaangalie vizuri ramani ya Djibouti. Ukishaiona ramani ya Djibouti ndio utakuja kujua kwamba Asas wapinzani wanaocheza na Dar es Salaam Young Africans hawajui umuhimu wa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Leo ni sawasawa mwanadamu unabeba panga, una ugomvi naye bwana Kisugu, si ndio? Unakwenda nyumbani kwake, unataka upigane naye nyumbani kwake, alafu unampelekea shoka, unampa na panga, unatarajia nini kitatokea katika huo ugomvi? Kwa hiyo unaponiambia Asas kweli wanacheza na Dar es Salaam Young Africans, lakini Yanga wanacheza na timu ambayo haina kwao. Na ndio maana leo kwa mujibu wa msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, kwanza lazima nikiri, kwa mujibu wa kanuni ya CAF unayo haki ya kuchagua sehemu ya kwenda kucheza. Hiyo siwezi kudoubt chochote. Lakini umetolea RS Budadi alicheza Tanzania, alicheza na nani? Na Simba au na Yanga?
Hapana, wote walikuwa ni wageni.
Maana yake amechagua kiwanja ambacho si sehemu ambapo adui yake yupo. Si umeelewa vizuri?
Ndio.
Kanuni kweli inakuruhusu kufanyaje? Kuchagua. Maana yake hata Asas ya Djibouti alikuwa na uwezo wa kuchagua mechi yake kuipeleka Ethiopia, ambayo ndio jirani kutoka Djibouti na kwenda Ethiopia. Alikuwa na uwezo mechi yake kuchagua kuipeleka Eritrea, kwa sababu Eritrea na Djibouti ni karibu kuliko Eritrea na Tanzania. Si umeelewa vizuri? Somalia hatuwezi kumwambia kwenda kwa sababu inajulikana Somalia hakuna nini? Hakuna amani. Sio? Lakini unapotoka Djibouti ukienda juu Eritrea, ukiacha Eritrea kushoto kwake anakutana na Ethiopia. Viwanja wanavyo Ethiopia. Na juzi Azam amecheza Ethiopia, si ndio? Ukitoka Ethiopia ukiteremka chini unakutana na Kenya, unakutana na Uganda kabla hujagusa Burundi pamoja na nini.
Rwanda.
Leo tujiulize kwa nini Asas wamevuka nchi zote hizo. Unataka kuniambia mtangazaji, kwenye nchi zote hizo hakuna viwanja ambavyo vina hadhi ya kucheza haya mashindano? Why Tanzania ambako Asas wanakuja wanajua katika nchi ndo kuna mpinzani wetu ambaye tunatakiwa kwenda kupambana naye ili tu qualify. Hapa panafikirisha watu wenye uelewa mkubwa. Na ndio maana nasema Wajibuti wa Asas wanacheza na Dar es Salaam Young Africans, wa Asas hawana kwao. Aidha kama wana kwao, lakini hawajui thamani ya mashindano ya vilabu bingwa barani Afrika.
Kwa hiyo wewe unahisi inaweza kuwa sababu ya wananchi kutumia vizuri ardhi ya nyumbani, home and away?
Inawezekana kwa sababu siku zote haiwezekani siku zote, nitumie si lugha gani itakuwa sahihi, kuja kupigiwa nyumbani kwako aliyakuwa silaha zote unazijua namna kuzitumia.
Ah. Okay.
Si umeelewa vizuri? Leo Asas toka waje wanashinda Mbagala Chalambe, wanakaa kwenye vihoteli vya ajabu ajabu kule. Wewe unategemea anaweza kuja kupata matokeo gani? Leo mfano tuangalie El Merreikh ya Sudani brother. Kwao kuna shida, kuna vita. Ligi haichezeki. Wako mashindano ya klabu bingwa. Jiulize nchi gani wamechagua kwenda kucheza hiyo mechi. Je, kuna mechi wamechagua kwenda kukutana na adui yao kwenye nchi yao?
Hapana.
Kwa nini Asas wamechagua nchi ambao wanajua kabisa wapinzani wetu Dar es Salaam Young Africans? Ndiko nikolala, ndiko nikoshinda, ndiko nikoamka. Hapa brother panafikirisha.
Mwaka jana Zala nilikuja hapa Msomila kwa sababu hapa. Mbona haikuwa maneno yakuwa mengi hiyo?
Ndegeleko ficha iba zalamu ficha.
Sijasikia.
Ndengereko iba zalamu ficha.
Ukiwa na maana kwamba
Wanasema wazalamu dibia dizia. Unachukua hela mkono wa kushoto, unaficha mkono wa kulia, afu unawaambia watu hela imepotea. Ndo wale wale.
yani Zalan na ndo wale wale.
Ndo wale wale tu. Mfuko wa kushoto na mkono wa kulia ndio wale wale. Brother, tunapozungumzia mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, tunakwenda kuzungumzia ndo mashindano makubwa kwenye vilabu kwenye Afrika nzima. Maanake Afrika mashindano makubwa yako mawili au kwa manne, ukiachia timu za taifa. Katika mashindano makubwa ni mashindano ya vilabu bingwa barani Afrika. Ndio mashindano ya kwanza kwa ukubwa. Ndio mashindano ambayo yana thamani kwa sasa kuliko mashindano mengine yote. Japokuwa sasa hivi kuna mashindano mapya yanaanza, yale klabu Super League Afrika.
Ni Super League ya
Sio? Leo umuhimu wa mashindano yale, inakuwaje adui yako unaopambana naye unakwenda kucheza katika nchi yake mechi zote mbili? Uko serious katika hayo mashindano? Unahitaji kweli kuqualify katika hayo mashindano?
Na ndio maana hata meneja wale timu aliwahi kusema kwamba wachezaji wa timu ya Asasi ndani yake ni mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Kwa mtu mwenye uelewa, kesho kaa nyumbani, unakwenda Chamazi unafuata nini?
Kwamba marafiki wanacheza.
Sasa unakwenda kufuata nini? Unakwenda kabisa kutoa 15,000 20, unakwenda kuangalia nini?
Lakini kule
Kama Asasi wenyewe wameshakubali kufungwa, kama Asasi wenyewe wameshakubali kutolewa katika mashindano, kama Asasi wenyewe hawajui umuhimu wa klabu bingwa barani Afrika, wao unakwenda kuangalia nini? Watakwenda ndo wale wale tu wale wazungumza Haji Manara
Haji Manara kamzungumzana na nani tena?
kwamba Dar es Salaam Young Africans wenyewe uelewa wako
Wawili
tena uwaone au kesho katika uwanja ule wa Chamazi.
au wenye uelewa mkubwa.
Hawaji, wanakuja kufanya nini? Watakuja watu ambao wasioelewa.
Lakini Kisugu, boli tumeliona mechi ya kwanza Djibouti, Yanga akiwa ugenini tuliona kapata goli mbili kwa tabu. Djibouti wanakuja sasa Dar es Salaam Chamazi, na wao wanaweza wakajaribu kufanya kitu, sababu timu yao sio dhaifu kiasi kile. Wao wamefungwa mbili, kuna mtu kapigwa tano pale pale. Sasa nani ambaye ni mdhaifu zaidi ya Asas?
Kwanza waandishi, tumieni uandishi wenu vizuri, msiwatangazie watu kwamba Yanga alikuwa ugenini.
Kikanuni Chamazi.
Nyumba ya vyumba 6 una sitting room, ukaamua leo naenda kulala chumba cha watoto, unaambia watu nimeenda kulala kwenye nyumba mpya. Nyumba yako ya vyumba 6, chumba chako kweli kuna mwenyewe mnaita nini? Mnachona nini?
Master.
Master, sio? Unaamua leo natoka kwenye master na kwenda kulala katika nyumba yangu ya uani. Unaambia watu leo nimekwenda kulala kwenye nyumba mpya. Brother, shughuli ilipigwa Chamazi, sio ugenini. Kikanuni tu tunazungumza kishughuli ilikuwa Chamazi. Kwa hiyo nitumie nafasi niwaambie tu Dar es Salaam Young Africans kesho anacheza, lakini ni mechi ambayo anacheza na timu ambayo naamini haina kwao. Wala
Sasa mchezo wa marejeano baada ya Djibouti kule ugenini kupata ushindi wa goli 2-0. Sasa leo kesho wananchi wako nyumbani dhidi ya Asas, tayari wanamtaja goli mbili. Kwako wewe kuelekea mchezo huu kwa watazamaji wa klabu ya Yanga, una maoni gani kuelekea mchezo huu? Karibu.
kwanza niwashukuru, niseme alhamdulillah rabbil alamin, tumeamka salama siku ya Ijumaa. Kama ulivyosema kwamba kuna mechi ya Dar es Salaam Young Africans kesho na Asas, lakini ninachoamini kwamba Yanga kesho anacheza na timu ambayo haina kwao. Unajua kwa sababu umuhimu wa klabu bingwa barani Afrika, timu ambayo wanaijua thamani ya klabu bingwa barani Afrika hawezi wakakubali mechi zote wakacheza kwa mtu ambaye anayeshindana naye. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu nasema twendeni tukaangalie vizuri ramani ya Djibouti. Ukishaiona ramani ya Djibouti ndio utakuja kujua kwamba Asas wapinzani wanaocheza na Dar es Salaam Young Africans hawajui umuhimu wa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Leo ni sawasawa mwanadamu unabeba panga, una ugomvi naye bwana Kisugu, si ndio? Unakwenda nyumbani kwake, unataka upigane naye nyumbani kwake, alafu unampelekea shoka, unampa na panga, unatarajia nini kitatokea?